PTV Tanzania.
PTV Tanzania, au sio? Check it.
Gwanta gwai zindo manda magaferi.
PTV Tanzania Online.
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Habari yako brother?
Kwa kweli ni nzuri ndugu mtangazaji. Ninashukuru sana kukutana na wewe kwa mida hii, na ukweli mimi ni mtu wa karibu sana na Diamond.
Simba mnyama.
Simba mnyama.
Sawa sawa.
Kwa kweli ni mjomba wangu, ni mtu wangu wa karibu, namfahamu vizuri tangu kuzaliwa kwake, kukua kwake mpaka hatua aliyofikia sasa hivi.
Sawa sawa.
Nilipata habari mitandaoni na pia yeye mwenyewe alinishirikisha hata kabla ya habari hizi kusikika kwamba ana mpango wa kununua hoteli. Kwa kweli sikuamini kama yanawezekana, maana hadhi ya hoteli yenyewe nyota tatu. Sikutegemea kama yanawezekana, nikimwangalia alivyo tangu akiwa mtoto na nini, yanawezekanaje haya nyota tatu huyu? Lakini mara pap nikamwambia tayari mjomba, nimeshanunua hoteli ile ya nyota tatu, ina rooms zaidi ya 30 na zaidi. Na mimi nikapata hofu sana, nikasema da, hapa mjomba wangu kwa kweli anaenda kupotea. Nikawa nafikiria kwa namna ya tofauti kidogo kwamba sasa matumizi yake yatakuwaje. Nikawa nafikiria sana kwamba labda ndo anahamia huko, atakuwa na starehe huko na wanawake na nini, lakini nikarudi kusema lakini mjomba wangu kwa kweli hajawahi kuniangusha hata siku moja. Nikaangalia tangu mwanzo ambavyo amekuwa msaada kwa wasanii wengi, amewaokota watu waliokuwa mbali huko kama akina Harmonize, akina Rayvanny, walikuwa wanafanya miziki yao lakini hawana lolote, hawana chochote. Amejitoa maisha yake, amefunguka, amewasaidia na mpaka sasa wamekuwa na majina makubwa. Ingawa wamekuwa wakimtukana, wakimtupa mawe, sio hao niliowataja, watu wengi tu wamekuwa
Watu wanasema Diamond ana domo kubwa,
ana domo kubwa, sio na nini, lakini yeye alikuwa mvumilivu, ana moyo wa pekee kwa kweli, naweza nikasema ana moyo wa kiungu. Na hasa nilipoamini kwamba huyu mtu ana moyo wa kiungu, niliposikia matumizi ya ile hoteli, akasema ile hoteli hasa kwa kipindi hiki cha janga hili la CORONA, wakati serikali, sio serikali tu ya Tanzania, duniani kote wanahangaika, yeye akasema hapana, haiwezekani mimi nikaitumia kwa namna nyingine. Akajitolea kwamba hii hoteli itumike kwa ajili ya kama karantini, ikiwezekana serikali waiangalie, wakiona inafaa basi wafanye kama hospitali, badala ya kupeleka waathirika wagonjwa wa CORONA kule mbali Mloganzila, basi wafanye pale kama kituo au hospitali itumike hivyo.
Sawa sawa.
Nikasema kwa kweli Diamond ni moja kati ya watu ambao hawezi kabisa kupishana na baraka za Mungu, kwa sababu anaomba kama Biblia inasema, mwaomba wala hampati kwa sababu mwaomba ili mvitumie vibaya kwa tamaa zenu.
Sawa sawa.
Yeye anaomba anapata, hatumii kwa tamaa zake. Anajaribu kushare na watu, anawasaidia watu, amesaidia wengi sana. Angalia sasa hivi ana mpango tena, ana maamuzi, sio mpango, ni maamuzi tayari ameshaandaa mpango mkakati wa kusaidia wananchi ambao wamekwama kulipa kodi, kulipa pango. Anasema yeye atajitolea kaya zilizoshindwa kulipa kodi, kaya 500 atawasaidia kulipa kodi. Watu wengi wamekuwa wakipiga kelele, mimi hapa, mimi hapa, lakini kwa kuwa na akili ana ufahamu, akatoa solution kwamba ametoa utaratibu ambao atatumia kuzifikia hizo kaya zilizoshindwa kulipa kodi. Ametoa namba pale, unapiga namba, wanakuja atashirikiana na viongozi wa serikali za mtaa ili kuhakiki kwamba kweli huyu mtu amekwama kulipa pango, na yeye kabisa kile alicho nacho atashare na hawa watu ambao wamekwama kabisa. Kwa kweli hii ni roho ya kiungu, ni roho ya pekee, na Mungu kwa kweli amsaidie, aendelee kumtia nguvu. Naamini hakika hawezi kupishana na baraka za Mungu. Baraka za mashariki, magharibi, kusini, kaskazini lazima zimjirie. Acha waseme, acha wamponde, acha waseme vyovyote. Unajua wenye tafsiri hasi wanaweza wakaangalia, sio amepataje huyu, anaweza kawa labda wengine huwa tafsiri wanasema huyu atakuwa Freemason, sio atakuwa nani, sio atakuwa. Mimi huwa siangalii, Huwa siangalia amepataje, huwa naangalia matumizi. Kwa kweli matumizi yake huwa ni ya kiungu, huwa naamini kwamba anapata sahihi.
Sawa sawa.
Wajua watu wenye mtazamo finyu, wenye mtazamo hasi, ndio ambao huwa wanatafsiri hivyo, lakini mimi huwa naamini kwamba yule ni mtu ambaye amehaso, amestruggle, ana kipaji, kipaji chake amekutana na fursa akaitumia, basi mambo yametiki. Hata vitabu vya Mungu vinasema hivyo kwamba kipaji humketisha mtu na wakuu.
Sawa sawa.
Yule ana kipaji, ana uwezo, namjua mimi, ana uwezo kabisa yule.
Sawa sawa.
Sasa kipaji chake ndo kinamketisha na wakuu. Sasa ukiketi na wakuu si mambo safi,
Ukikaa na Walidi lazima utanukia.
utanukia waridi. So ukiketi na wakuu si ndo mambo hayo. Fursa, amekutana na fursa akazitumia, basi mambo yamekaa sawa. Lakini pia mimi kinachonitia moyo, najisikia furaha sana kusikia kwamba anajaribu kila alichokipata kushare na wengine, hasa kujikita katika kutoa mchango wake, kutoa mchango wake kwa serikali ili kuokoa angalau hizi kaya 500 ambazo zimeshindwa kulipa kodi kabisa kabisa. Naam.
Unadhani kwa hiki kitu ambacho msanii Diamond ameamua kukifanya, Watanzania wamtazame vipi?
Kwa kweli Watanzania mi nafikiri sio kumtazama tu, wangeingia tu kwenye maombi wamuombee.
Sawa sawa.
Aishi maisha marefu, ni msaada kwa jamii, ni msaada kwa taifa, sio taifa tu, ni msaada kwa mataifa mengi pia. Kwa kweli tumuombee, sio kumtazama tu, tumuombee.
Sawa sawa.
Kila siku mimi napiga goti kumuombea aendelee kudumu, aishi maisha marefu na Mungu aendelee kumzidishia kipato, na bila maombi atazidishiwa kwa sababu anashare na wengine.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Yeah.
Kwa mtazamo wako wewe kama mtu wa karibu kabisa wa Diamond, Simba mnyama ambaye amekuwa akisaidia watu wengi sana, labda kwa hiki kitu ambacho Diamond amekifanya, na tumeona wasanii wengi sana hawafanyi haya mambo, unadhani wanakwama wapi?
Ndio maana hawaendi kokote. Wapo tu, wataendelea kuponda, huyu atakuwa Freemason na nini. Hawajajua kanuni, hawajajua kanuni. Kanuni ni kutoa, hiyo ndo kanuni ya kufanikiwa. Heri kutoa kuliko kwema, kuliko kupokea. Wana roho za hivi, waache. Wanachopata wajaribu kushare na wengine, wawakumbuke tena. Wanasahau kabisa hata walikotoka. Ndio maana wakati mwingi wanamsahau, wanaanza kumponda mawe huyo huyo aliyewasaidia. Kweli mguu unaoponya kidonda ndio unakuja kupiga teke huo huo. Lakini
Unaweza ukashangaa hata hao ambao walikuwa wanamtukana wanasema Diamond wewe ni una domo kubwa, Diamond Freemason. Unaweza ukawa ni miongoni mwa wale watu ambao sasa hivi wanalia na kukosa kodi, na hizi kodi za miezi mitatu ambazo Diamond anatoa, unaweza ukashangaa na wewe inakupitia na wewe na ulishamtukana.
wamo wengi tu, wamo wengi watakuja wamefunika nyuso kwa aibu. Walimtukana, walimsema vibaya, domo sijui na nini, lakini hao wamo wengi tu, kati yao kaya 500 wamo wengi wa kutosha. Watakuja wamefunika nyuso zao, wanahitaji msaada, na alivyo na moyo wa pekee yule mtu, wala hata kumbuka hayo yote kwamba hao walimtukana na nini, sijui ulikuwa domo gani, sijui namna gani, atawasaidia tu, na Mungu ataendelea kumbariki zaidi.
Watu wanasema Diamond bwana, Diamond utajiri wake sio wa halali.
Au ni wenye fikra potofu, ni wenye fikra potofu. Mimi ninachoamini ni kwamba yule ana kipaji na kipaji kinalipa. Usipokitumia kipaji, ndio maana eneo tajiri sana ni makaburini, watu wamelala na vipaji vyao, kule ndo kuna utajiri. Lakini yule ana kipaji na kipaji amekitumia vizuri, amekutana na fursa, sio Freemason. Ni kipaji, kipaji kinalipa. Tusiwe na tafsiri finyu, tusiwe na mitazamo hasi, tutachelewa kufika.
Watu wanasemaga kunya nye kuku akinyabata kahalisha.
Si ndio hivyo? Ndio hivyo. Tuwe na mitazamo chanya. Tutakufa maskini. Tumtazame kwa namna ya pekee yule mwenzetu ana kipaji. Tuangalie historia yake, alikotoka, nini, amestruggle, amevumilia, ana moyo wa uvumilivu, brother, yule mtu ana roho ya uvumilivu balaa.
Diamond.
Ana roho ya uvumilivu balaa. Kwa mawe yale mimi siwezi kuvumilia, kwa matusi yale mimi siwezi kuvumilia. Wengine wanamtukana leo, lakini kesho wanakuja kuomba msaada, anawasaidia. Ndio maana anabarikiwa, ndio maana anastawi. Ana moyo wa ustahimilivu. Moyo wa kiume ule, moyo wa kiungu ule.
Simba, tuliona Simba alikuja na nyimbo yake. Simba bwana, kuna nyimbo aliimba na mpenzi wake Tanasha, nyimbo inaitwa Gere. Wewe kama mtu wa karibu kabisa, ile Gere ile, ulipokeaje?
Ile nyimbo ni balaa mwanangu, ile nyimbo balaa. Ile nyimbo kubwa sana, ile nyimbo kubwa sana. Wasanii wengine wajifunde, waangalie, waangalie mziki wake ni mzuri. Ule mziki wa Diamond balaa. Hata mimi mtu mzima mimi hapa, lakini bado naufuatilia.
Ukikaa unaimba Gere.
Nikikaa naimba gere mwanangu.
Sawa sawa. Hivi kwa mtazamo wako ukimwangalia Diamond, Diamond ni msanii ambaye amekuwa na mafanikio makubwa sana kuwazidi wasanii wengine ambao wanafanya mziki wa Bongo hapa Bongo Dar es Salaam Tanzania. Unadhani utofauti wa mziki wa Diamond unakuwa na mafanikio makubwa, wengine mafanikio yanakuwa madogo? Unadhani hii inatokana na nini?
Yule anajua uwezo, anawazidi uwezo, hakuna kingine. Anawazidi uwezo, ana kipaji, ana uwezo, anajua yule. Ndio maana ana tofauti na wengine, wajifunze kwake. Yeah.
Wakina Harmonize walitoka pale kwa Diamond na Diamond sasa hivi anafanya vitu vikubwa sana. Hii unadhani Harmonize kwa Harmonize inaleta picha gani?
Unajua hakuna hata siku moja mwanafunzi akampita mwalimu wake, hata iweje, hata we na PhD na nini, mwalimu akabaki mwalimu tu, lakini hawezi kumpita.
Sawa sawa.
Kwa arudi tu ajifunze. Hawezi akampita yule, anajua, anayejua anajua tu, na Mungu alishampa.
Sawa sawa.
Yeah.
Bwana, sisi kama PTV Tanzania tukasema leo ngoja tukutafute bwana mtu wa karibu kabisa wa Diamond Simba mnyama.
Naam.
Simba kama mnavyofahamu, Simba bwana akiunguruma kwenye eneo lolote lile, wanyama
Mpaka nyasi zinatikisika. Yeah.
nyasi lazima zitikisike na wanyama wengine basi wanatitia.
Lazima washtuke kwamba mnyama huyo, wanyama anaoishi nao mwituni, porini, akiunguruma tu simba lazima washtuke, wakae sawa kwamba kuna nini huko.
Nini kimetokea?
Yeah, ndio maana akiunguruma Simba Diamond Platnumz, lazima mpaka wasanii wengine washtuke, wasimame, raia lazima wasimame. Yeah, nyama yule bwana.
Sasa bwana Diamond alishamwacha mpenzi wake Tanasha na sasa hivi watu wanasema Diamond yuko single. Wewe kama mtu wa karibu kabisa, labda kuna dalili gani ambazo unaziona kwa Diamond? Labda kuna baby baby mwingine ambaye tayari anasogea sogea kwamba anaweza kukaa pale kwa Diamond na kutulia tulia pale.
Nimesikia rafiki yangu mmoja Haji Manara anasema bwana, hebu oa bwana, funga ndoo bwana, tule pepo uko bata nani peponi. Mimi nikasema hapana, ili eneo bwana, sekta hii inahitaji utulivu sana.
Sawa sawa.
Nikamwambia mjomba, hapana, hebu jaribu kutulia. Jaribu, uliokuwa nao ni wazuri, wakali nini, lakini hebu tulia. Tulia, pata utulivu, fikiria kwa makini, tazama kwa makini, mwombe Mungu akupe mtu sahihi anayeendana na moyo wako. Unaweza ukapata mtu mwenye karoho ka hivi alafu mambo yakakwama sasa.
Ndio.
Pata utulivu, mwombe Mungu akupe mtu sahihi ambaye ataendana na maono yako, na mwenye roho yako ya kutoa toa kama hivi unavyotoa. Usije ukakurupuka ukapata baraa, usiangalie sura na nini, maumbile na nini, hapana. Tulia, mtu akupe mtu sahihi, Mungu akupe mtu sahihi.
Watu siku hizi, vijana siku hizi wanaangalia chula, binti akipita hivi anatetemeka, basi wanaanza
Huwa wanasahau kwamba anaweza kapigwa na malaria hiyo chura ikaondoka. Au kama ni ile saa 6 ile haleluya, kesho mambo yakawa amina, pamelala kifuani. Sasa kama uliangalia vitu hivyo, kuangalia ule utu wa ndani, basi umeshafeli, hamwezi mkadumu.
Sawa sawa.
Usiangalie hivyo vyura hivyo. Unaweza kupigwa malaria hii, corona hii, kukaondoka ukabaki hivi hivi.
Sawa sawa.
Angalia utu wa ndani. Ya.
Sawa sawa.
Ndio maana naambia atulie, angalia utu wa ndani, asiangalie hivyo vyura hivyo, hapana.
Sio vyenyewe.
Sio vyenyewe vya bandia, vingine vingi tu vya bandia hapa town hapa.
Vya bandia. Wanasema mjini kuna mambo mengi.
Mjini kuna mambo mengi baba, vya Kichina hivyo unajua.
Niko.
Kopi tu.
Sasa bwana, mimi nataka uzungumze na Watanzania kwa kile kitu ambacho ulikuwa ukizungumza na PTV Tanzania kuhusiana na kitu ambacho Diamond amekifanya, kununua hoteli, lakini pia kuwasaidia watu maskini kama vile kuwalipia kodi kama alivyosema Diamond kwamba atawalipia miezi mitatu mitatu, kaya 500. Unajua kaya 500 ni nyingi sana. Kitu gani sasa unawaambia Watanzania pale, wewe kama mtu wa karibu kabisa wa Diamond na kwa kitu hiki ambacho Diamond amekifanya?
Naam, naam.
Karibu sana kuzungumza na watazamaji wa PTV Tanzania pale.
Mimi nina ombi tu moja. Ombi langu kwa Watanzania wote ni kupiga magoti tumuombee huyu mtu aishi maisha marefu zaidi sana. Tumuombee afanikishe Huu mpango wake au maamuzi yake ya kusaidia hizi kaya 500 zilizokwama kulipa kodi, na vile vile lile jengo lake, ule mjengo, sijui ule mdudu ule mjumba ule wa vyumba zaidi ya 30, kama alivyoutoa kwa moyo mweupe, sio kwa kushinikizwa na mtu yeyote wala serikali na nini, kwamba utumike kama karantini au hospitali wakiona unafaa. Tumuombee ili asiende tofauti na malengo na maamuzi yake aliyoamua. Yeah.
Watu waache kumsema vibaya Diamond kwa kile kitu ambacho anakifanya. Bila shaka wengi sana wamekuwa wakimsema Diamond, wamekuwa wakimtukana Diamond Simba mnyama, kwamba Diamond bwana ni Freemason, sijui hela zake sio za halali, si utajiri sio wa halali. Lakini bwana Diamond ni mtu wa watu. Diamond amekuwa akisaidia watu wengi sana. Tumeona hata vijana wengi ambao wanafanya mziki wa Bongo Flava lakini walikuwa hawatoki, walikuwa hawajui watatokea wapi, kama kina HarmoNize, kina Rayvanny, Vanny Boy. Sasa hivi wanang'aa, wanatembelea magari makali, lakini yote ni Diamond Simba mnyama akiunguruma. Watu wote lazima wakae kimya. Wewe ambaye ulimtukana Diamond miaka hiyo kwamba jamaa kama na domo kubwa hivi, lakini sasa hivi bwana unaweza ukashangaa hiyo kodi ya miezi mitatu na wewe ikakupitia hapo, lakini ukienda pale wewe mwenyewe ukiwa na wasiwasi hivi utaumbuka, ulishamcheka Diamond. Kwa hiyo wewe bwana ukilipiwa hiyo kodi miezi mitatu, mshukuru Mungu, lakini acha kutukana, usitukane mamba kabla hujavuka mto. Na hii ni PTV Tanzania.
PTV Tanzania.
PTV Tanzania, au sio? Check it.
Gwanta gwai Zindo Mando Magaferi.
PTV Tanzania Online.
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.